Au ninawachelewesha? Sio kwamba ninawachelewesha. Kuyala mayo kuyala. Halo?
Naam, Mheshimiwa Rais.
Halo?
Halo, Mheshimiwa Rais.
Chief Executive.
Naam, Mheshimiwa.
Hujambo?
Sijambo Mheshimiwa.
Uko wapi?
Niko Dar es Salaam TANESCO, tunazungumzia habari ya Nyerere Dam.
Haya, sasa mimi niko Nyehunge.
Ndio. Nyehunge.
Kutoka Sengerema mpaka Nyehunge
Ndio.
ni kilomita 46.
Ndio.
Hii barabara tumeshaifanyia feasibility study na detailed design. Nimesimama hapa na wananchi.
Ndio, Mheshimiwa.
Nataka hii barabara, mimi si ndio rais? Nyehunge oye! Unanielewa chifu?
Nimekuelewa Mheshimiwa.
Basi hii barabara uitangaze kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami. Huu ni mwezi wa ngapi?
Ni mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Wa 9.
Haya, uandae dokumenti zote kabla ya mwezi wa 12 haujafika mwaka huu. Huu umeitangaza na kandarasi apatikane, niulize hela nitazitoa wapi? Sawa Mfugale?
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Unasema
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
umenielewa. Haya, mweleze na waziri kwamba hayo ni maagizo yangu wala yasibadilike.
Sawa.
Haya, asante sana. Nyehunge oye! Haiwezekani watu wa Nyehunge kila siku mnalia barabara. Leo nimeimaliza hii deni. Sawa ndugu zangu? Nyehunge oye! Basi mniruhusu niondoke ili tufuatilie mengine. Nina mikutano mingi sana. Banga bakoni nekura badugu bana. Nyehunge oye! Ninachowaomba ndugu zangu wa Nyehunge, uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi umeshamalizika. Msitengeneze magrupu yatawachelewesha maendeleo. Msitengeneze kamwe, msije mkatengeneza dhambi hiyo. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Nyehunge, uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi umeshaondoka, na ndiyo maana mnamuona Tizeba yuko hapa na mheshimiwa mtarajiwa Shigongo wako hapa pale. Mheshimiwa Tizeba Bukokwa amemuombea kura. Tunaendelea sisi, unajua haya mambo kila mmoja na kipande chake. Nyerere alifanya wakati wake akamaliza, akaja Mwinyi miaka 10 akamaliza, akaja Mkapa miaka yake 10 akamaliza, akaja Mzee Kikwete akafanya miaka yake 10 akamaliza. Mimi nimefanya miaka yangu 5. Mkikubali mtaniongeza hiyo na mimi miaka 10 ili na mimi nimalize waje wengine. Na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Nyehunge, msije mkapotea. Wapo watu wanaozungumza yatakayonipigia kura ni mabarabara. Kweli ninyi hamhitaji barabara hapa? Ikishatengenezwa barabara hii hutawahi kwenda hata mjini. Bolo nabasa kero tu pere mkadowamba kiraga mwana Matiasi. Ukijenga barabara umeshatengeneza maendeleo. Madaftari yataletwa haraka, madawa yataletwa haraka, mabati yatasafirishwa kwa bei nafuu, simenti itasafirishwa kwa bei nafuu. Hayo ndiyo maendeleo.